Kuna kipindi Harmonize aliweka mahusiano yake wazi mara baada ya kuachana na Kajala, na tangu siku iliyosema kwamba yuko kwenye mahusiano na huyo mwanamke hajawahi kusema kama yupo single, lakini baadaye yule mwanamke alikuja kupost, na yeye ni Yolo the Queen ambaye ni msichana wa Kinyarwanda, mrembo kweli kweli, umbo mashallah, vitu vya Harmonize kabisa. Alisema yuko single, na hii ilikuwa ni kwenye ile session ya Insta story Ask Me a Question. Mtu akamuuliza alafu akasema kwamba yuko single. Sasa tukajua labda washaachana na Harmonize na mambo hayako kama vile ambavyo tulitarajia, lakini kinachoonekana sasa hivi Yolo the Queen yuko Tanzania na yupo Konde Village, yuko studio kwa Harmonize. Kuna video ambayo kwanza, kuna videos na pictures ambazo Yolo mwenyewe amekuwa akishare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, zinaonyesha akiwa kwenye studio ya Harmonize. Tunajua studio ya Harmonize na picha ya tembo fulani hivi. Though zilikuwa hazionekani vizuri, lakini hii aliyoishare Harmonize inamuonyesha Yolo akiwa anasikiliza ngoma ya Sing Again, alafu akiwa mbele ya picha ya Harmonize, which is imetufanya tujiambie na kujijibu kwamba hawa watu huenda wako pamoja, na kama hawapo pamoja basi kaushikaji bado kapo. Lakini pia kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Harmonize akawa na shoot a video na Yolo the Queen akawa ni video vixen kule ndani. Ukiweza kuangalia history inaniambia kwamba Harmonize amewahi kuwafanya ma video vixen wapenzi wake asilimia kubwa. Sikumbuki vizuri Sara Kawai, Brianna ndo sikumbuki vizuri. Brianna kama Kawai sikumbuki vizuri, lakini Sara amewahi ile ngoma na Kiuchila kama unakumbuka. Mama P ndo usiseme, Niambie, nafikiri inaitwa Niambie ile ngoma. Mama P ni Jacqueline Wolper. Alafu pia Kajala, Taubeba, unaikumbuka? So Harmonize amekuwa na hiyo kawaida, na spoil wanawake zake, lakini pia wanamsaidia pia na yeye kuingiza pesa. So yeah, hapa naona kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize amepost a video clip ikiwa inamuonyesha Yolo akiwa kama nilivyokuambia kwenye studio yake, and then akaandika "When you are waiting for new car mood", alafu akamtagi Yolo the Queen, akaandika boss, akaweka emoji ya love on fire. So yeah, Yolo yuko mjini bana, Yolo yuko mjini na amemleta Tanzania bana. Harmonize hataki masuala ya kukaa kaa kibachela na ili mvua la dali eleweki muda wowote linatua. Kamvuta binti wa Kinyarwanda kamleta Tanzania, na Yolo ni moja kati ya watu ambao nawafahamu kupitia social media. Unajua account yake iko private, so kwa watu ambao wamemfollow watakuwa wanafahamu. So mtu wa mitandao sana, lakini ni mtu ambaye mara kadhaa ameonekana akimsupport sana Harmonize, na nafikiri every boyfriend anataka kitu hiko kutoka kwa girlfriend wake. Na Yolo zile kusema yuko single na nini, huenda alikuwa anatania, ila ndo hivyo imeonekana wako penzini bana, na yuko nchini Tanzania, yuko na vape yake nini, ana enjoy, ana smoke na nini, lakini ndo hivyo yuko Konde Village pale. So kama wewe ulikuwa unahisi watu hawa wameachana, basi you are wrong, cause Yolo is yani ana enjoy, unajua zile ana enjoy, alafu Harmonize anakwambia anasubiria gari mpya, so mood yake iko hapo kwa kusikiliza Single Again. Lakini Yolo she's blessed, unajua zile kuwa na mwanaume ambaye anakuspoil lakini anakuheshimu. Naona hata drama za Harmonize zimepungua kidogo. So sijui kama bado wako kwenye mapenzi au wameachana kama Yolo alivyowahi kusema hapo mwanzo kwenye post yake, lakini all in all they are good, they are good. Mpaka Yolo anafunga safari kuja Tanzania. I don't know what we call it, vacation or traveling to a baby boy. Harmonize is, it's not a baby boy, to a gentleman, to your man. So I don't know what we call it, but it's good. Ni kuzuri bana, ni kuzuri. Harmonize penzi moto moto. Drop your comment there. Mimi ni Serafina Jerry, behind the camera Lanka. Ding, ayo ting.